Habari za wikendi, karibu kwenye Azam News. Naitwa Ivona Kamuntu, tuanze na muktasari wake.
Hili zoezi sio rahisi, ni zoezi ambalo lina changamoto kubwa.
Miili 19 yaopolewa ziwa Tanganyika, mitatu ya sakwa. Wakristo duniani kote kuadhimisha sikukuu ya Christmas kesho.
Muswita, Pius Charles Muswita!
Na Yanga yatinga raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Idadi ya miili iliyopolewa hadi sasa tangu kutokea ajali ya boti mbili zilizogongana huko Rubengera, wilaya ya Uvinza, mkoani Kigoma tarehe 22 Disemba mwaka huu imefika 19, ikiwa ni ongezeko la miili sita toka jana. Taarifa yake Jacob Ruviro inaeleza.
Akiongea na Azam News, afisa mfawidhi wa SUMATRA mkoa wa Kigoma Minieli Sekuru anasema baada ya jana kuopoa miili 9, leo wamepata 6, hivyo kufanya idadi kuwa 19, huku akieleza kukabiliana na changamoto kadhaa.
Ningependa kusema kwamba hili zoezi sio rahisi. Ni zoezi ambalo lina changamoto kubwa. Ukiangalia hali ya hewa ambayo iko ziwani inabadilika mara kwa mara. Kuna wakati mwingine kunakuwa kuna mawimbi. Kwa hiyo hali ya hewa inapobadilika kuwa mbaya, inabidi zoezi tunalisitisha kidogo, tusubiri hali ya hewa ikiwa nzuri, tunaendelea na zoezi la uokozi.
Kufuatia kadhia hii, tayari baadhi ya maofisa kutoka SUMATRA makao makuu wamewasili hapa mkoani Kigoma hapo jana usiku, na moja ya kitu ambacho wanabainisha kilichosababisha kupelekea vifo vya watu 22 ambavyo ni vingi, inaelezwa abiria 137 wa boti MV Pasaka iliyogongwa na kuzama. Abiria wale hawakuwa na maboya.
Taarifa ambazo tulizonazo kutoka kwa wadau ambao walikuwa kwenye hayo maeneo, hayo boti kwanza yalikuwa yamepakia kinyume cha sheria kulingana na namna yalivyokuwa yamebeba, hayaruhusiwi kubeba watu na yalikuwa yamepakia watu wengi, na kwa ujumla hayakuwa na vifaa vya kujiokolea. Kwa hiyo hiyo kuthreaten watu hao kuzama majini ilikuwa ni threat kubwa ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo hilo swala ndio tunasisitiza kwamba unapokuwa unasafiri na boti hizi muda wote uhakikishe life jacket unayo na umeivaa, ili itakapotokea dharura kama hiyo boti inapinduka, basi ikipinduka tu wewe utajikuta unaelea juu ya maji kwa lile boya. Kwa hiyo hata ule msaada wa haraka wa utafutaji na uokoaji utakapokuja utakukuta wewe unaelea na unapata hewa kama kawaida pale juu ya maji.
Kwa mantiki hiyo sasa ni miili mitatu ambayo imesalia kutafutwa ili kufunga zoezi hilo, na tayari waokoaji watatu kwa maana wazamiaji wanaendelea kutafuta ili kukamilisha zoezi hilo. Kutoka hapa Kigoma, Jacob Ruviro, Azam News.
Kesho ni sikukuu ya Christmas ambapo Wakristo wa Tanzania wataungana na wenzao duniani kote kukumbuka kuzaliwa kwa mkombozi wao Yesu Kristo huko Bethlehem zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Waandishi wa Azam News wamefika katika maeneo tofauti ikiwemo kituo cha mabasi cha mikoani Ubungo, Dar es Salaam, kuona hali ya usafiri katika eneo hilo, sokoni Kariakoo na katika moja ya makanisa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nyuma yangu ni umati wa watu na wala sio mkutano wa hadhara, bali ni abiria ambao wanasubiri usafiri kuelekea katika ukanda wa kaskazini kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi, ambalo jambo limewafanya na SUMATRA kuongeza vibali kwa mabasi mengine.
Ni lazima hii SUMATRA we ikae, afu kisha kaa inatoa kama hivi sasa hivi ifanye tathmini. Sasa inajua sikukuu kama ingine ikitokea hii, kwa hiyo inaruhusu hata zile private magari mengine ya huduma ndogo ndogo ambazo zinaweza kwenda karibu ya miji na karibu kupunguza ile idadi, ikatoa siku hiyo ikawa moja ama mbili.
Na sehemu kuu ambayo ilikuwa na upungufu ni Mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Jana yaondoka mabasi jumla ya 667 jana. Juzi yaondoka mabasi 686 yaliyokwenda mikoani. Na hii ni tofauti na ilivyo kawaida ambao kwa wastani wana magari 350 ambayo yanatoka kila siku hapa stand. Lakini nashukuru Mungu kwamba wasafirishaji wameitikia vizuri wito wetu. Wameleta magari yao kwa wingi hapa, yamekaguliwa na yamepewa vibali. Sasa hivi tunaona hali iko hivi na watu wanajua leo wataondoka wote watakwisha leo.
Ni katika soko la Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, na nyuma yangu basi ndio mtaa wa Kongo, na kama unavyoona mtazamaji ni umati wa watu wakiwa wamekuja kwa wingi, ikiwa ni sikukuu yenyewe ya Christmas, na sasa wanaenda kutupa maoni yao. Je, biashara ikoje kwa wale wafanya biashara na wale waliokuja kununua? Je, hali ikoje ya bei ya bidhaa hizi za nguo kwa mwaka huu?
Kweli kawaida sana, hali imekuwa wewe mwenyewe unaona movement hamna. Tofauti na miaka yote. Wenyewe wanasema vyuma sio vimefanyaje.
Bei za nguo naona kidogo ziko juu juu. Na sasa hivi ukitegemea tena hali yenyewe sio nzuri, pesa hamna sana. Kwa hiyo yani tunazunguka mpaka tunachoka.
Na sasa basi tuelekee moja kwa moja kwake Sheila Mkumba, tueleze katika makanisa nao wamejiandaje kuhusiana na sikukuu hii ya Christmas ya mwaka huu 2017.
Asante sana Estabela Malisa, na hapa nipo katika kanisa la St. Alban Posta jijini Dar es Salaam, na tumefika hapa kuona maandalizi kwa ajili ya ibada ya siku ya Christmas. Mara baada ya kumalizika kwa ibada za leo siku ya Jumapili, kanisa hili tayari limeanza maandalizi kwa ajili ya ibada hiyo. Kama ambavyo unaona miti imewekwa na kanisa limepambwa na shughuli zingine za kuandaa zinaendelea katika kanisa hili. Lakini tumezungumza na mmoja wa kiongozi wa kanisa hili ambaye anatuelezea maandalizi haya, lakini pia nini maana ya sikukuu ya kesho ya Christmas.
Maana ya Christmas kwamba Kristo kuzaliwa kuja katika ulimwengu huu kwa ajili ya kutukomboa wanadamu tulio katika hali ya dhambi na vifungo vya kila aina. Na maandalizi ambayo unayaona yanaashiria ni kama una mgeni maalum ambaye anakuja kukutembelea, basi ni rahisi, ni wazi kuona kwamba unafanya maandalizi ya kuweza kutosha ya kuona thamani ya yule mgeni ambaye unamkaribisha.
Sherehe hizi za sikukuu ya Christmas husherekewa kila mwaka Desemba 25 dunia nzima. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi tukisalia kwenye maandalizi ya sikukuu ya Christmas, polisi mkoa wa Dodoma imewatahadharisha wote wanaojipanga kufanya uhalifu katika mkesha wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya kuwa polisi haitasita kuwashughulikia. Tahadhari hiyo imetolewa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Gilles Mruto alipozungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma.
Panga kuhakikisha kwamba ulinzi katika makanisa yote kuanzia siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 12 2017 tutakuwa na ulinzi kila mahali. Tutakuwa na doria za miguu, za magari, tutakuwa na za pikipiki, lakini tutakuwa na highway patrol za magari barabarani ambazo zitakuwa zinashughulika na usalama barabarani. Kote tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sikukuu yetu katika mkoa wa Dodoma inakwenda salama salimini. Sasa tunapenda wito kutoa kwamba wananchi katika mkoa wetu wa Dodoma kama hivyo ada yao waendelee kutuunga mkono, waendelee kulipenda jeshi la polisi kwa namna ambavyo wanashirikiana nalo.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Gilles Mruto kutoka Dodoma. Chama cha Mapinduzi Zanzibar, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema amechoka kuwavumilia viongozi wasio waadilifu na wasiofuata maadili na kanuni ndani ya chama hicho. Dr. Shein amesema hayo mjini Unguja kama anavyotuarifu mwandishi wetu Said Mtumwa Saidi.
Akizungumza na wana CCM wa mikoa sita Unguja kichama, Dr. Shein amesema kwa sasa CCM haina muda kumwonea mtu muhali na kuwaonya wanaotumia mwanya kumwona yeye mpole kuondosha dhana hiyo.
Nimewavumilia sana walikuwa hawajui nini wanasema. Nimestahimili sana. Wengine wananiambia, ah, Dr. Shein mpole. Naambia hapana, mimi si mpole. Mimi naheshimu na mheshimu mkubwa na mheshimu mdogo.
Katika hatua nyingine, Dr. Shein amewageukia makatibu wa matawi na wadi ambao wanafanya kazi kwa mazoea kuwa chama kitawafumbia macho na watakuendelea na tabia hiyo, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao.
Hatuna haja ya kubembelezana tena. Au wanakaa viongozi, tunakuja sisi viongozi kule wakuu, na wao wanaunganisha msururu kwa ziara. Fanyeni ziara zenu wenyewe. Matawi haifunguliwi na milango mingine inaanguka, madirisha yamevunjwa, kama vile wenyewe hawapo. Mtashindaje uchaguzi katika jimbo kama hivi?
Mkutano huo umekwenda sambamba na pongezi ya makamu mwenyekiti wa CCM aliyeshinda nafasi hiyo kwenye uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika mjini Dodoma. Tumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Korea Kaskazini imetaja vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi yake ni kama vita baada ya Baraza la Ulinzi la Umoja wa Mataifa kutangaza vikwazo vipya siku ya Ijumaa kufuatia majaribio ya makombora ya masafa marefu ya Korea Kaskazini. Wizara ya Mambo ya Nje nchini Korea Kaskazini imesema kuwa hatua hizo za vikwazo zilikuwa ni kubwa na ngumu kwa uchumi, kwa mujibu wa shirika la KNCA la Korea Kaskazini. Marekani ilipendekeza vikwazo hivyo na kuungwa mkono na mataifa 15 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, vikiwemo vya kukata mauzo ya mafuta kwa 90% kwa Korea Kaskazini. Rais Donald Trump alionya vitisho kutoka kwa mataifa ya Korea Kaskazini na Iran katika hotuba yake katika Umoja wa Mataifa, akisema Marekani itaiangamiza Korea Kaskazini iwapo italazimika kujitetea ama kuwalinda washirika wake. Korea Kaskazini tayari imewekewa vikwazo na Marekani, Umoja wa Mataifa na EU. Na Rais Donald Trump wa Marekani amelipongeza Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kuidhinisha vikwazo vipya dhidi ya Korea Kaskazini. Vikwazo hivyo vilivyowasilishwa na Marekani vinaungwa mkono na China ambaye ni mshirika mkuu wa Korea Kusini. Bado naendelea kuangalia Habari Wikendi. Naitwa Ivona Kamuntu, tutarejea. Karibu, tumerejea tena na hii ni Habari Wikendi. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina ameagiza kampuni ya Ranch za Taifa NARCO kuvunja mkataba kati yake na kampuni ya Overland inayomiliki ranchi ya Mzeri ya wilaya ya Handeni ifikapo mwishoni mwa Disemba mwaka huu na kuweka mkataba mpya ndani ya mwezi mmoja kutokana na mapungufu ya kisheria na kiutendaji katika mkataba wa sasa. Waziri Mpina ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake na kutembelea ranchi hiyo ya Mzeri. Taarifa yake Mariam Shedafa inaeleza.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amefanya ziara katika ranchi ya Mzeri, lakini kubwa ameiagiza kampuni ya Nalco kuvunja mkataba baina yake na mwekezaji aliyopo katika eneo hili.
Awali, Waziri Mpina alipata fursa ya kupata maelezo kwa pande zote mbili, ambapo alibaini kuwa kuna mapungufu makubwa ikiwemo kuto kuundwa kwa kampuni ya ubia na kukosa uwiano kwenye mgawanyo wa share ambayo ni 70% kwa mwekezaji na serikali 30%.
Na kwa mapungufu yake mpaka sasa hivi huu mkataba naagiza uvunjwe kwa tarehe nilizoagiza. Kwa sababu ya mapungufu yake makubwa, mkataba huu hauwezi kusurvive tena. Na vile vile hata uwezo wa mwekezaji haupo, uwezo wa kufikia kile kiwango kile cha kuweza kuwekeza katika eneo hili.
Mkurugenzi wa kampuni ya Overland Faisal Edha, ambaye tayari ameshawekeza zaidi ya milioni 900 katika ranchi ya Mzeri, amesema kuwa yuko tayari kuendelea na uwekezaji endapo mkataba mpya utakuwa na malengo ya kunufaisha pande zote mbili.
Mkataba mimi katika vitu ambavyo mkataba vyote nimeimplement, vyote nimetekeleza, vyote ambavyo viko katika mkataba. Tukienda kusoma kipengele kimoja baada ya kimoja utakikuta hapo. Ila hao wenzangu hawataki kutekeleza. Kama kutakuwa na win-win situation ambayo haitanifanyisha mimi ukawa mzigo mzito, Mimi nitaendelea tuna ile kazi.
Ranchi ya Mzeri ina jumla ya hekta 41,000 ambapo hekta 21 ndizo zinazomilikiwa na mwekezaji huyo, huku zilizosalia kumilikiwa na wawekezaji wadogo wadogo. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Kanisa la Pool of Siloam nchini limekabidhi wodi ya kulazia wagonjwa mkoani Tabora katika kituo cha afya kinachomilikiwa na jeshi la polisi mkoani humo. Jengo hilo lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 limekabidhiwa kwa polisi, ikiwa ni moja wa utekelezaji wa miradi ya kanisa hilo katika kuunga mkono juhudi za serikali za uimarishaji huduma za kijamii. Mwandishi wetu Juma Kapipi amehudhuria ibada maalum ya kukabidhi jengo hilo katika kituo cha afya kinachomilikiwa na jeshi la polisi mjini Tabora.
Hili ni tukio maalum la kihistoria lililohudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na waumini wa kanisa la Pool of Siloam, ikiwa na lengo la kukabidhi jengo la wadi ya kulazia wagonjwa.
Kwanza tupokee odi ili utumwa wa magonjwa na umaskini wa kila aina ufutike milele.
Kuzinduliwa kwa jengo hili katika zahanati ya kituo cha polisi hapa mjini Tabora imeelezwa kuwa itasaidia kupunguza msongamano katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete ambayo imehelemewa na mzigo.
Nadhani kimkoa ndio itakuwa kituo cha kwanza kabisa kuwa na wodi kubwa yenye uwezo wa kuchukua wagonjwa 24.
Hitaji kupata waganga wafawidhi wawili, waganga waandamizi wawili, daktari wa macho mmoja na daktari wa meno mmoja.
Akizungumza kabla ya kuzindua jengo hilo, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri, mbali na kulipongeza kanisa la Pool of Siloam, akatoa wito wananchi wasibaguliwe katika utoaji wa huduma za afya.
Watu wetu wanakwenda pale hawana hela, hawajajiunga katika mifuko hiyo, na kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni vigumu, pamoja na kwamba serikali imetuagiza kwamba tuhakikishe kwamba huduma zinatolewa kwanza kabla hatujamtoza mtu. Wakati huu tunapofikiri namna ya kuendelea kusaidia kupata vituo vya afya zaidi na hospitali za wilaya kuimarishwa, ni vizuri wananchi wetu wakajua kwamba kujiunga na mfuko wa afya ya jamii ni mtindo wa kisasa wa kuishi hapa duniani.
Zahanati ya polisi ambayo kwa sasa imepandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya imeanzishwa miaka 35 iliyopita ikitoa huduma za matibabu kwa askari polisi na familia zao, lakini kwa sasa pia imekuwa ikisaidia raia wa kawaida. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Muda huu ni wake Hashim Ibwe, atatupa vidokezo kwenye Mshike Mshike Viwanjani.
Shukrani sana Ivona Kamuntu. Wakati huu ambako unakuwa unafuatilia habari wikendi moja kwa moja hivi sasa ni kuangalia kile ambacho kimejiri katika sehemu mbalimbali kimichezo kwa siku ya leo, na moja kwa moja utakuwa nami Hashim Ibwe, na tuanzie katika ASFC, kombe la shirikisho la Azam Sports. Vigogo wa soka la Tanzania Dar es Salaam Young Africans jioni hii wametinga raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kupata ushindi wa mbinde wa mabao 2-0 dhidi ya timu ya daraja la pili Reha FC ya jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, imewabidi Yanga kusubiri mpaka dakika 10 za mwisho kupata mabao hayo kupitia kwa Pius Buswita na Miss Jocelyn Tambwe ambaye alikuwa akicheza mchezo wake wa kwanza msimu huu baada ya kuwa majeruhi kwa muda mrefu.
Pius Buswita, Pius Charles Buswita!
Hiki ndicho alichopaswa kufanya.
Pius Charles Buswita anakwenda anavua simu na mguu wake anampigia simu sasa. Anampigia simu nani? Simba wapo katika mashindano. Nani anawapigia simu? Je, wao nao wangefuata mkono haya? Tambwe! Al-Habibi Tambwe! Hamisi Jocelyn Tambwe, Al-Habibi, Al-Habib. Swaiba wake mkubwa Baraka Edson Mpenja anakwenda wafu.
Jijini Tanga, wana nusu fainali wa msimu 2015-16 Coastal Union wameondolewa mashindanoni na kocha wao wa zamani Jamhuri Kihwelo Julio ambaye aliongoza timu yake ya sasa Dodoma FC kupata ushindi wa bao 1-0.
Nafasi ile sasa, Lusajo, Lusajo! Reliant Lusajo Anaiandikia Dodoma goli dakika ikielekea ya 20. Leriant Lusajo anaiandikia Dodoma goli la kuongoza.
Ni kweli Pascal, ni mmoja kati ya magoli mazuri Lusajo
Rais wa sasa wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amekabidhi hundi ya shilingi milioni 3 na kiwanja kwa kila mchezaji wa Zanzibar Heroes na viongozi wa timu hiyo kwa ujumla, ikiwa ni ahadi aliyoitoa wakati timu hiyo ikishiriki mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup 2017 iliyomalizika hivi karibuni nchini Kenya, Zanzibar akimaliza kama mshindi wa pili.
Nimeandaa kuwatunuku vijana hawa wa Zanzibar Heroes, wako jumla ya watu 33, wachezaji na viongozi wao, na kila mchezaji nimeamua nimtunuku shilingi milioni 3. Zanzibar Hero oye! Sheikh Faruk unasemaje? Na zawadi ya tatu nimeamua vile vile kila mmoja wao kumtunuku kiwanja cha nyumba wajenge.
Aidha, Dr. Shein ameiagiza Wizara ya Habari Zanzibar kupeleka timu hiyo kisiwani Pemba ili wananchi wa kipande hicho wapate fursa ya kuwaona wachezaji pamoja na kufurahika nao kwa ujumla. Ni hatua kubwa ambayo wameifikia Zanzibar, hususan mara baada ya kufika kwenye fainali ya kombe la Challenge kwa msimu wa 2017. Waziri wa Habari, Sanaa na Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amekiri kuwa serikali ilikosea kufuta mashindano ya UMITASHUMTA kwenye shule za msingi na UMISETA kwenye shule za sekondari, na matokeo yake ni kukosa timu ya taifa inayofanya vizuri kwenye mashindano ya ndani na nje ya nchi. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya anaarifu zaidi.
Waziri Mwakyembe ametoa kauli hiyo wilayani Kyela wakati wa ufunguzi wa mashindano ya Jimbo Cup.
Tumegundua vipaji vinalelewa na havilelewi ukubwani. Kipindi ambacho sisi tunakuwa tuko university, unamwona Tenga anacheza timu ya University of Dar es Salaam, unasema ah, huyu mzuri, na kweli akawa mzuri, akawa nyota, lakini huwezi kuwakuta hao wengi na mara moja katika miaka miwili, mitatu, minne, mitano, haiwezekani.
Lakini pia akagusia mashindano ya AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17.
Masharti mengine magumu ni kwamba uwe na hoteli pia za nyota 5. Sasa hivi mpira umeanza kuwa kwa kweli na vigezo vizito, lazima wawe vijana kwenye nyota 5. Sasa ukienda Dodoma nyota 5 sizioni pale. Ukienda Singida vile vile tabu kuzipata, naweza kuzipata pata Mwanza, Arusha. Kwa hiyo ndio maana tunaangalia hiyo, lakini baadaye kama shirikisho la soka la Afrika itaturuhusu tuweze kuchezea pale pale Dar es Salaam. Tuna viwanja vya kutosha, tuna mahoteli ya kutosha.
Haya ndio ameweza kujiri katika michezo weekend hii ya leo. Ulikuwa nami Hashim Ibwe kuanzia mwanzo mpaka wakati huu, lakini hivi sasa nakurejesha moja kwa moja kwa Ivona Kamuntu kukamilisha habari weekend.
Tukapata utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Wakati tunatarajia maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo kusalia makavu, tunatarajia hali ya mvua katika baadhi ya maeneo ya magharibi mwa nchi yetu na hasa hapa katika mkoa huu wa Rukwa tunatarajia hali ya mvua, na maeneo ya nyanda za juu kusini vile vile pia tunatarajia hali ya mvua, na katika mkoa wa Singida na Dodoma katikati mwa nchi yetu tunatarajia hali ya mvua. Hali ya bahari kwa usiku wa leo si shwari kwa sababu upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani kaskazini na kwa pwani kusini vile vile, na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo kwamba kutakuwa kuna vipindi vifupi vya upepo mkali ambavyo vitasababisha mawimbi ya bahari kuwa makubwa. Kwa hiyo wanataka kwenda kusherehekea Christmas kesho katika maeneo ya pwani zetu za kaskazini na kusini wachukue hatua stahiki, kwani hali ya mawimbi yatakuwa ni makubwa makubwa. Kesho tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua.
Huku tukitarajia hali hiyo pia ya ukavu na vipindi virefu vya jua katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, huku katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo hapa kwa Tanzania ndio Christmas mara nyingi na noga, tunatarajia kwamba kutasalia kukavu, lakini viwango vya joto vitakuwa ni nyuzi joto 34. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yatasalia kuwa makavu, lakini tunatarajia hali ya ngurumo za radi kusikika katika maeneo yote ya ukanda huu. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika ukanda huu na vipindi vifupi sana vya jua. Katikati mwa nchi yetu, hasa katika mikoa ya Singida na Dodoma, hapa tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, ilhali katika mkoa wa Morogoro wenyewe utasalia kuwa mkavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua. Kule maeneo ya nyanda za juu kusini mashariki mwa nchi yetu tunatarajia hapa kutakuwa kuna hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote ya ukanda huu, huku tukitarajia hali ya ukavu kabisa katika pwani ya kusini mwa nchi yetu. Katika mikoa ya Lindi na Mtwara tutarajia kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua. Basi ndugu zangu, niwape angalizo hili kutoka katika mamlaka ya hali ya hewa kwamba kutakuwa kuna vipindi vifupi vya upepo mkali katika pwani ya kaskazini na kusini na kusababisha mawimbi ya bahari kuvuma kwa zaidi ya mita 2 na hivyo kuifanya hali ya bahari kutokuwa shwari. Basi watumiaji wa pwani hizi ya kaskazini na kusini wachukue hatua stahiki. Mimi ni Mohamed Salim na nikutakie heri ya Christmas.
Basi kwa niaba ya Hashimu Ibwe, naitwa Ivona Kamuntu, nikutakie Christmas njema.